Naam, tumekutana na katibu wa kwaya Mtakatifu Don Bosco. Ukisikia katibu basi huyu ndo ni mratibu mkuu wa shughuli zote ambazo zinafanyika. Sasa katibu, twende moja kwa moja.
Naam.
Tunaona leo ni tayari bonanza.
Naam.
Nyuma ya hili bonanza la leo kuna shughuli gani zilifanyika?
Naam. Nakushukuru sana ndugu mtangazaji, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naam, kwaya Mtakatifu Don Bosco, parokia ya Kristo Mchungaji Mwema Kimanga, huwa tunaadhimisha sikukuu ya somo wetu Mtakatifu Don Bosco kila tarehe 31 ya mwezi wa kwanza. Lakini huwa tunaangalia tarehe 31 imeangukia siku ipi ili tuweze kuiadhimisha vizuri. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunaadhimisha kama imeangukia katikati ya wiki tunaisogeza mbele ili tupate tarehe nzuri ya kufanya hiyo sikukuu. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunafanya tarehe 11 mwezi wa pili mwaka huu wa 2024. Na kwenye kuiboresha na kuipamba siku yenyewe huwa tuna wiki ya Mtakatifu Don Bosco ambako kunakuwa na matukio mengi. Na katika matukio hayo huwa tunafanya matendo ya upendo. Siku hizi tumebadilisha lugha, sio matendo ya huruma, ni matendo ya upendo, tendo la upendo. Na katika matendo ya upendo tunawatembelea wahitaji wa mambo mbalimbali, lakini pia tunashiriki katika kuchangia damu na watu kupima afya, kujua afya zao, lakini pia tunashiriki michezo kama ambavyo unaona siku ya leo. Na mwisho wa siku tunahitimisha na ile sherehe ambayo inakuwa inaambatana na misa ya shukurani. Tunasali misa, tunatoa sadaka yetu, tunakuwa na kwaya alikwa ambao tuna Mtakatifu Cecilia mwaka huu, baadaye tunakuwa na sherehe jioni. Kwa hiyo kwa mwaka huu tulianza na kufanya matendo ya upendo kule Kigurunyembe Morogoro, ambako tulienda kuwaona watoto wenye uhitaji, na watoto wadogo sana. Tulifanikiwa kupata ziara ya Morogoro, tukaenda tukawatembelea, tukapeleka mahitaji mbalimbali. Na kwa kweli tulimuona Mungu kupitia wale watoto. Ni watoto ambao mama zao wenye changamoto au waliokufa wanawapeleka kwa ajili ya wale masista kuwalea. Ukiangalia katika dunia ya leo, watoto wadogo inabidi tuwalee ili baadaye wainuke wawe taifa la kesho. Kwa hiyo katika kufanya matendo hayo unakuta tunabarikiwa sisi kwa sisi, lakini pia na wao wanamuona Mungu kupitia sisi. Kwa hiyo tulifanya hicho kitendo, lakini tulivyotoka Morogoro tukafanya kuwatembelea wenzetu katika parokia yetu. Tulimtembelea mama mmoja ambaye tulienda kumsalimia. Ni vizuri kuwasalimia pia na wazee ambao wanaona, wakituona sisi vijana wanafurahi, tukiimba naye na tukasali naye pia anafurahi. Kwa hiyo tulifanya hivyo. Lakini pia siku ya Jumapili iliyopita, nimesahau tarehe sasa, Jumapili iliyopita, lakini tulifanya matendo ya kuchangia, kupima afya.
Jumapili iliyopita.
Tulitaka tuchangie damu, lakini bahati mbaya wenzetu wa Damu Salama kutoka Moi walikuwa wanahudumia parokia nyingi. Unajua kwa kanisa Katoliki huu mwezi huu ni kwa ajili ya kuchangia damu, wameutenga kwa ajili ya kuchangia damu. Kwa hiyo tulipanga tuwe nao, lakini bahati mbaya wakawa wameenda parokia nyingine kule Masaki. Kwa hiyo tukashindwa kuwa nao, wametupangia siku nyingine. Lakini sambamba na hilo tulifanya kupima afya ambako waumini wa parokia ya Kristo Mchungaji Mwema Kimanga walifanikiwa kupima afya zao, uzito. Ndugu mtangazaji, tukiambiwa una uzito kiasi gani, lazima uwe unafahamu. Je, kuhusu pressure walitupima kuhusu pressure, damu na mambo mengine ya afya. Macho hawakufanikiwa kufika, lakini tulipima pia kinywa na meno. Kulikuwa na mtaalamu wa kinywa na meno ambaye alitufanyia hiyo huduma. Kwa hiyo tulifanya huduma hizo na waumini walibarikiwa sana kupitia hizo huduma. Lakini siku ya leo sasa ni kwa ajili ya michezo, ambako sisi kama vijana na tunayaenzi maisha ya Mtakatifu Don Bosco kwamba vijana ni watu ambao tunatakiwa tushikamane na tufanye michezo, na yeye alikuwa ni mtu wa kuwapenda vijana, kuwajali na kushiriki nao katika michezo mbalimbali. Kwa hiyo leo pamoja na wenzetu wa kwa Mtakatifu Cecilia kutoka Makuburi tumekuja kwa ajili ya kushiriki michezo ya mpira wa miguu, michezo ya mpira wa pete, lakini kuna kukimbia na yai kwenye kijiko na michezo mingine ambayo ni fun games tunaita, si ndio? Kwa hiyo ndio inayoendelea siku ya leo. Na baada ya leo sasa kilele itakuwa ni siku ya Jumapili tarehe 11 ambako sasa tutakuwa na misa ya asubuhi, misa ya kwanza na misa ya pili. Na kutaka kuipamba siku yenyewe vizuri, tukasema sisi Don Bosco tukae pembeni tushuhudie mziki mtakatifu kutoka kwa kwaya tamu kabisa, kwaya ambayo inaimba kwa viwango vikubwa sana, Mtakatifu Cecilia Makuburi. Watakuwepo kuanzia misa ya kwanza saa 12 kamili asubuhi, lakini misa ya pili saa 2 kamili asubuhi. Wataalamu wa mziki mtakatifu kwa watu wote kutoka sehemu mbalimbali za hapa Dar es Salaam, tunawaomba wakaribie Kristo Mchungaji Mwema Kimanga, wasali na sisi, washuhudie mziki mtakatifu, lakini pia sio mziki tu, lakini pia kuomba na kushiriki na sisi katika hiyo misa takatifu. Na baada ya hapo tutakuwa na sherehe jioni kwa ajili ya kupongezana, kufurahia mafanikio yetu ya mwaka mzima, lakini pia kukaa na walezi wetu ambao wanakuwa wanatulea kwa kipindi chote, mababa wetu, maparoko pia na sisi wajaribu pia kutufahamu kupitia utume wetu, tusherehekee pamoja na tuhitimishe vizuri. Kwa hiyo kwa kifupi hii sikukuu ya Mtakatifu Don Bosco ndio ambayo tunaiadhimisha, na leo ndio siku ya michezo. Nashukuru sana.
Mimi kikweli wewe kweli ni katibu.
Nashukuru.
Maana umeongea kuanzia A Mpaka Z.
Naam.
Haujaacha chochote.
Nashukuru sana.
Nimekosa hadi swali lingine la kukuuliza. Lakini na leo kwenye tuko tuna mchezo ya Mtakatifu Cecilia kwenye mpira wa miguu, kama wamekimbia hivi.
Hapana, unajua ni bahati mbaya sana kwamba tulitakiwa tufanye hii michezo Jumamosi. Sasa bahati nzuri pia Jumamosi kuna muumini mwenzetu ambaye alishatuomba tuimbe misa ya ndoa ya kijana wake. Sasa hiyo tukaona hatuwezi kwa sababu ya michezo, tukamkataa muumini kwamba tusimbe misa yake ya ndoa, na ametuomba muda mrefu na tulishamhakikishia kuwepo. Kwa hiyo tarehe tukaibadilisha kuja Ijumaa, na Ijumaa ni siku ya kazi ambako watu wengi wanatokea maofisini. Hata mimi mwenyewe nimekimbia na bodaboda kutoka huko nakofanya kazi kuja hapa kwa ajili ya kushuhudia hii mechi. Kwa hiyo ni bahati mbaya sana kwamba wenzetu wa Cecilia wamepata changamoto huko barabara, wengi ndio wanafika sasa hivi. Nadhani tutafanya mechi mazoezi, tutafanya kama itafanyika mechi nzuri sawa, lakini nadhani haitakuwa mechi kama ambayo tulikuwa tumeipangilia. Ila kwa upande wa netball naona kumechangamka vizuri. Naam, yeah.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante.
Sasa unawaambia nini Mtakatifu Cecilia leo huwa anatoka?
Mtakatifu Cecilia, unaona nimevaa bibsi. Kuna vijana wangu ambao mimi umri umeenda kidogo. Sasa kuna vijana wangu ambao wameambia katibu, wewe pumzika. Wewe pumzika tu, sisi tukufanyie kazi yako. Na
Katibu, umri umeenda vipi katibu?
ndio nakwambia umri umeenda.
Katibu, wewe na Ronaldo nani mkubwa?
Ronaldo tunaweza tukawa tunalingana.
Sasa mbona Ronaldo anakipiga?
Sasa Ronaldo unajua ni kazi yake. Mimi sio kazi yangu hii, ni mazoezi kwa ajili ya afya. Na ukiona umri umeenda lakini bado sura inaitaita kidogo, ujue na mazoezi ya kutosha.
Baby face. Sasa tunawaambia nini Mtakatifu Cecilia sasa leo?
Mtakatifu Cecilia, yani mimi sijui, unajua michezo bahati mbaya, yani ndio hivyo, mnatoka kwenye uimbaji mnaingia kwenye mpira. Mpira ni kazi. Yani nakuwekea kweli, mtakuja kujua nje ya uwanja huko.
Hiyo sauti ya nne utajijua wewe huko bila
Na uzuri wa mpira, mkitoka ndani ya uwanja mnaongea kama tumsifu Yesu Kristo, story inaenda kama kawaida. Huu ni mpira wa Kristo, hatutaki kukamiana, kugombana, kuumizana, tunacheza kiupendo, tunacheza kwa afya. Kwa hiyo mpira utakuwa ni mtamu, lakini kufungwa kuko pale pale. Naam.
Bwana Mtakatifu Cecilia kufungwa kuko pale pale. Muitake mechi msiitake. Huyo ni katibu wa kwa Mtakatifu Don Bosco amemaliza kwa kusema hivyo.